Jana alifungwa mbili, mwaka huu alifungwa tatu. Utofauti ndio kwa hivyo ehe.
Sijakuelewa hapo.
Mwaka jana alifungwa mbili mechi ya kwanza. Mwaka huu mpigwa tatu, ndio unajua utofauti uko hivyo. Si umeelewa vizuri?
Sawa.
Maka anasema msimu kama msimu ulioisha tu. Zile kwa mbili bila. Juzi ukula tatu bila. Tatu bila. Alafu sasa isipokuwa kuna advantage moja ambacho Yanga alichokupo nacho. Na ndio mpira Afrika upo namna hiyo. Kwamba kapoteza ugenini. Hilo ni jambo ambalo halina shaka ni katika mpira wa Kiafrika. Kwa ana nafasi katika uwanja wa nyumbani. Ehe. Kwa hiyo anachokizungumza huwezi kumcancel kusema kwamba kwa sababu bado ana nafasi yupo nyumbani. Na hata msimu ulioisha alituonesha hivyo. Alipoteza ugenini akavuna pointi 9 nyumbani hapa. Afa akavuna tatu, akavuna 4 ugenini. Shamba mzuri eh? Alituonesha hicho kitu. Kwa maana yake isipokuwa tu kwamba wafahamu hii ni Champions League. Hii ni cha Champions League, sio Confederation. Kuna tofauti ya Europa League na Champions League. Kuna tofauti eh? Alafu hii unakutana na watu ambao wazoefu katika mashindano. Mfano kama Belouizdad ule toka mwaka wa kwanza anashiriki ya mashindano, yeye anaishia robo finali. Haja kutoka kwenye makundi Belouizdad. Al Ahly bingwa kabisa mara 11. Ndio ipo kundi la Yanga hilo. Nafikiri yeye na Medeama sijui ndo watu ambao wamekaa muda mrefu bila kuingia kwenye group stage. Afu Yanga yeye atakayejiangalia pia yeye ajiangalie kwamba amekaa miaka 25 ndio ameingia group stage. Na maana yeye ni kuku mgeni katika mashindano. Na ana rekodi nzuri katika haya. Hususan ni kuanzia kwenye hatua group stage. Mara mwisho kama mtu wa mwisho. Yaani mara mwisho kuingia group stage kama mtu wa mwisho, na katika mara mwisho hiyo michezo yote ya ugenini yote alipoteza. Alipigwa 4 na Maninga Rangers sijui, akapigwa sijui 3 sijui, akaja akapigwa 6. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo ana rekodi mbovu katika mashindano. Kwa hiyo anatakiwa cha kwanza aiheshimu rekodi yake mbovu ya mashindano haya. Pili, afahamu anakutana na watu ambao wenye uzoefu mkubwa katika haya mashindano na wana rekodi kubwa katika haya mashindano. Kwa hiyo tatu, watakiwa wafahamu kitu kimoja, wasicheze mechi zinazofuata kutokana na ufundi wao waliokuwa nao. Sio, unafahamu vizuri? Maana football ina aina mbili. Kuna kucheza kama sisi wataalam, alafu kuna kucheza kujiondoa, yani kujitolea. Yaani kwamba jamani sisi kweli, kweli wataalam, lakini leo ndio leo. Umeona tofauti hapo eh? Kwa Yanga anachotakiwa katika kundi hili ili aweze kupata nafasi, anatakiwa kuanzia Jumamosi acheze leo ndio leo. Asicheze pira Gamondi peke yake alitoshi. Yaani ufundi wa Gamondi peke yake huwa hautoshi. Sababu kutokana na ugumu wa kundi, sababu Waarabu wawili. Belouizdad nimeshakwambia haja kutoka kwenye group stage. Robo finali anaishiaga miaka yote. Al Ahly unamjua bingwa mara 11. Kaingia finali 4 mfululizo. Mfululizo. Na ninavyokuambia Al Ahly unamfahamu vizuri. Yeye na maki hapa che yeye na mwenzie Medeama ndio che hao. Ndio ukala tatu ukala tatu. Maki hao ndio che ambao wanatazamiwa hapa ya vibonde. Sasa Yanga anatakiwa kuanzia hii leo hii acheze pira Gamondi plus leo ndio leo. Nafikiri unaelewa vizuri hapo. Yaani kujitoa zaidi yani. Yaani bora Pacome uvunjike mguu lakini tunataka pointi 3. Yaani ndio iwe hivyo yani kuanzia hapo. Lakini ukitegemea uende kimfumo, kiformula katika mashindano, katika ile kundi, basi maji na mafuta vitajitenga. Kwa hapa Yanga anatakiwa saa hizi ufundi uwepo, ila kujitoa kuwa 100%. Anaweza basi akafanikiwa akapita. Sababu unajua unapokuwa na timu bora na ukajitoa unafanikiwa. Mfano wangu, mfano mmoja tu. Barcelona ya Pep Guardiola 2011 ilikuwa ni baka bora ile. Ile ilikuwa ina mafundi lakini ile ilikuwa anajitoa 100%. Ndio maana alikuwa mpira ukipotea tu mpaka Messi anakaba. Wanachukua na umeona ilikuwa shughuli yake.
Walipiga watu kama kitu gani, lakini baada hapo msimu, kwa sababu mara nyingi unajua kujitoa, unajua unapojitoa inakuwa ile nguvu huwezi ukaa nguvu ya miezi miwili hata siku moja. Ndio maana ibaka kwa msimu baada hapo ndembe ndembe.
Sawa, tukirifaa kwa mchezo ambao walikuwa wameucheza, walionekana kama kucheza vizuri sana na kujituma, lakini wamepoteza kwa maana magoli matatu kuelekea sasa huu mchezo dhidi ya Al Ahly. Labda kwenye timu hizi za kaskazini wanatuzidi nini? Ni kama tunacheza sawa, lakini wao wanaposisi wanafunga.
Yani sisi cha kwanza labda nikwambie, sisi cha kwanza wa makosa mengi ambayo sisi tunayofanya kwenye ligi yetu huwa tuadhibiwi.
Yes.
Nafikiri kwanza hata Mpangile huwa anasema sisi mfano umeona kama goli lilofungwa Yanga ile, fungwa Yanga ile magoli
Yale matatu yale.
yale matatu. Hii ingekuwa Yanga na Mtibwa pale, Yanga afungwe magoli kwa makosa yale unayoona yale, Yanga singefungwa yale magoli. Kwa cha kwanza sisi ligi yetu kuna makosa yanafanyika sana ambayo ndani ya ligi yetu huwezi kuadhibiwa, lakini ukienda kukutana na watu wengine wanakuadhibu. Sio unaelewa vizuri? Hili ndio cha kwanza. Ndio tofauti wa sisi na wenzetu. Sasa wenzetu pia Mungu amewajalia wao wakiwa huko kwenye ligi zao pia, wao nao wakifanya makosa kama hao kwenye ligi zao huwa wanaadhibiwa. Ndio maana wakija mpaka kwetu huku wanakuwa wana uimara wa kujifunza kwa asilimia kubwa tofauti na sisi. Sio unaelewa vizuri? Nikupe mfano mmoja. Juzi Yanga isha kuzuia hapa na Mungu nafikiri na mtu mmoja nyuma. Mwamnyeto peke yake nakumbuka. Na Mungu akuwapati goli. Akijuzi kaziona na hili tu na Waarabu wale. Watu mkocha kwa nini akupaki basi? Si umeona tofauti? Lakini na Mungu hajalaumu hiyo. Umeona tofauti hapo eh? Lakini kuna ligi za zetu ukazuia na mtu mmoja nyuma utatandikwa. Umeona tofauti hapo? Kwa sasa cha kujifunza kitu kimoja, natakiwa wafahamu umakini. Yaani mashindano ya kimataifa tofauti na ligi ya ndani. Hiyo natakiwa waelewe. Waelewe yani ubora wa ligi ya ndani na ubora wa mechi za kimataifa. Wafahamu wanakutana na nani. Sio kila timu ukaichezee kutokana na quality yako. Hiyo ni mbaya. Watakiwa ubadilike kutokana na game baina ya game. Ndio unakuta Manchester City akicheza na Burnley au United au Arsenal anapiga mwingi sana. Ila akienda kukutana na Barca yeye ndio anapaki basi huko. Kwa sababu naelewa elimu yangu hiyo kwamba huyu si City huyu. Mbona kaa nyuma tena Barcelona? Sababu anakutana na mwenye tabia yake ya kuchezea huo mpira. Sasa ukisema eti wewe uende ukashindane naye wakati ni tabia yake, unaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo muache kaza kwa nyuma tu, mvizie counter attack upate matokeo. Umeshaelewa vizuri? Yes. Na ndio maana hata ukiangalia kilichomfanya City pia akawa bingwa msimu wa UEFA msimu ulioisha ni hicho tu. Alipokubali kwamba zipasi mwisho Uingereza tu, Ulaya na paki basi kachukua ndoo yake Champions League. Lakini alifanya mpira mwingi kipindi kile anatolewa na kina Olympique Lyon kina nani. Kwa hiyo wanatakiwa wafahamu tu kwamba wanakutana na timu sio dhaifu. Wanakutana na timu zilizokuwa bora. Sasa wao wanachotakiwa wapate matokeo ili waweze kutoka hapa walipo. Kwa hiyo wafahamu kumheshimu mpinzani anayekutana naye. Wasije wakachukua maamuzi ya akili zile kwamba wamechoka sasa hivi wale sio kama zamani. Shehe, mkubwa ni mkubwa tu. Yes, mkubwa.
Ni mkubwa.
Ehe. Kwa mistake ukifanya kwa Al Ahly tofauti na mistake utakayofanya kwa Namungo. Utanyoshwa.
Shukrani.
Bado mimi baki moja.
Maana asante sana.
Ah, ndoa. Uliza.
Twende.
Sawa sawa. Simba wamekuwa na season ya kubadilisha makocha wengi wengi kama makocha 8 vile kwa msimu kama miwili.
Huyu ya 9.
Na makocha 9.
Huyu anaingia 9 nafikiri.
Wa 9 huyo ambaye anakuja Benchikha. Unadhani watakuwa ni mwa 40 sasa wa kuichachua Simba kutoka pale ilipo? Umesema itoke huko Mburahati ielekee Masaki sasa,
Yaani
Waishi maisha Masaki.
waishi Masaki kule sasa.
wako Masaki lakini anaishi maisha Mburahati.
Watoe yale mawazo sasa.
Kwa unavyomuona kwa
Yani unajua mimi nakwambia kweli bwana, watazunguka tu Simba. Tatizo la Simba sio makocha bwana wewe. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua makocha Simba wamekuja wengi ni wazito sana, wakubwa wakubwa sana wamekuja. Nakupa siri moja, Yanga ilifanikiwa wapi? Nakupa siri ya Yanga, chukua. Yanga mwaka ambao walipoamua wakina engineer wafanye kazi yao na benchi la ufundi lifanye kazi yake, ndipo walipoanza kuyaona mafanikio na raha ya mpira ndani ya kiwanja. Unajua mwaka gani? Msimu ulioisha. Msimu ulioisha Yanga wakati wanachukua mabegi yao wanatoka hapa, kutoka hapa da wanaelekea Tunisia kumfuata Club Africain. Ndio Yanga walipoamua, bwana kocha, wewe tunakuachia majukumu yako haya, sisi timu hiyo yako, sisi tunafanya mambo yetu, endelea. Walipopata matokeo baada ya pale ndipo Yanga wakaanza kufanya benchi la ufundi lifanye kazi yake na management ifanye kazi yake nyingine inatakiwa kufanya. Mpaka sasa hivi Yanga wanaenjoy hiyo, kwa sababu hakuna kiongozi anayemuingilia, yani anaingilia kazi ya benchi la ufundi. Wewe jifikirie kipindi kile Aziz Ki yule pressure ile anakaa benchi, namna rais, namna kiongozi analalamika ni rais yeye. Juma Shabani anambaka kule anazima Kibwana Shomari. Lomalisa anambaka pale Kibwana kachini namba 3 kule. Una kazi rahisi hiyo? Ndio maana unaona mpaka mafanikio haya ambayo unayaona haya. Hii inasaidia nini? Hii inasaidia mwalimu unapomwambia ondoka, anaondoka kiroho safi, kwa sababu kashindwa yeye mwenyewe, sio kashindishwa. Sasa ukiangalia Simba, mimi nakwambia inaweza kawa walimu wanafukuzwa imadi kuziba makosa ya watu wengine, lakini kumbe makosa akawa sio walimu. Sababu mimi naamini hata walimu anaweza akasema msimu umemalizika, nataka namba 9, nataka namba 10, nataka double center mmoja. Yeye ana vision yake anayoiwaza anayotaka, lakini anaeletewa shehe, anaweza akaletewa winga watano, ushauri nzuri namba 4 watatu, namba sasa mwalimu anafanyaje sasa? Sasa bidi atumie kilichopo. Ushauri mzuri. Yeye ni mimi naomba kitu kingine lakini nakupa kitu kingine. Lakini mwisho wa siku timu inafanya vibaya, huwezi kuonekana wewe uliofanya vile. Anaonekana nani? Mwalimu ambaye anayepanga kikosi. Wewe ushangai, yaani ni kocha gani ambaye kila msimu anaweza akaja akatumia labda wachezaji hawa, akatumia wachezaji hawa, akatumia mpaka msimu ukamalizika. Na unajuaga mimi mara nyingi msimu mpya ukija, mwalimu anapenda kwenda na selection mpya, si ndio? Kwenye kikosi. Lakini ushangai kila msimu mpya ukija, mwalimu anakuwa na kikosi kile kile. Yaani mfano hai. Huyu ndio Benchika kaja, Benchika si kocha mpya Simba kaja. Sasa hivi lazima atatumia kikosi ambacho anachokiona. Kuona akikipanga kikosi anachokiona anakipanga hivi. Huku lazima atakuwa na vision yake sasa hapa. Hapa niongeze center mmoja, 6 mmoja na namba 10 mmoja. Anawataka yeye. Akimaliza hapo kweli watu watasajili. Lakini baada ya usajili kumalizika tu, timu ikipangwa tena msimu mpya, wana kikosi kile kile cha mwaka jana. Vipi? Ina maana kumbe kuna kumbe kile alichokitaka mwalimu akikuwa sahihi, kwaona bora tu niende na hawa hawa niliooa. Simeona vizuri? Huko sasa hapo ni kosa la mwalimu au kosa la nani? Kosa la management. Kwa kuna nyakati sasa natakiwa msikilize. Unajua hawa makocha tunawachukua shehe ni yani, mfano wao nikupe mfano mmoja tu. Unakwenda kumtongoza mwanamke ambaye unaambiwa ex wake alikuwa mtoto wa Yusufu Bakhresa. Yani ex wake Yusufu Bakhresa. Wewe ndio kumtongoza. Upo vizuri hapo?
Niko vizuri hapo.
Afu wewe eti baby nataka tutoke, unamleta sui ile baba kule kule ile ba mpya. Umpeleka ba mpya, baby tuzidi ba mpya. Sasa jamani, shimbo huyu bwanake Bwanake alikuwa Yusufu Bakhresa ex wake.
Bia Bukujero.
Shona mfano mtoto mfano wake tu. Mpaka angalia mpaka kama ile bata lake unaonaje hilo? Si unaona vizuri?
Ndio mfano wa makocha wanawachukua wao. Ama makocha wanawachukua wao, timu walizozitoka zina spend pesa. Akisema nataka double sentafu, namtaka Bad Banun wa Raja Casablanca, watu wanaingia fronti, wanavunja benki, wanapatikana Bad Banun. Akisema namtaka Aziz Ki wa Yanga, watu wanamfuata mpaka Yanga yenyewe, bwana tunamtaka Aziz Ki. Ushafahamu vizuri? Unaona vizuri hapo? Kwa wao wanaenda kuwachukua. Kwa kocha akija mpaka pale mwanzo wakizungumza, huwa wanamuonesha kama sisi hatushindi na kitu. Sasa akipeleka ripoti sasa, nataka winga moja kutoka FAR Rabat, nataka winga nyingine kutoka Raja Casablanca, nataka midfield kutoka Mamelodi. Leteni hawa watu. Sasa hao nambao leteni. Ndio huo mtihani unapokutana. Sasa mwisho wa siku ukishaona sasa mwalimu ana command vitu vingi, ana hii tatizo hili. Umetafuta kidagaa, pu bomu ana au baadaye anafanyishwa interview. Nimepewa kile nilichokitaka. Safari hii mtano. Kumbe hizi interview za kulazimishwa zile, sema tu funika kombe mwanadamu apite, naitwa hiyo. Lazima management ibadilike, wawe wa kisasa. Hao makocha wanawachukua ni makocha wakubwa, wana spend pesa, wanajua wachezaji, wasikilize wanavyotaka wao ndio watafanikiwa. Lakini ikiwa eti unamchukua kocha asikilize mnavyotaka nyinyi, wanatimua hata makocha 100 pale.
Asante.